Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU wilayani Busega, Fikiri Matoke, ametoa wito kwa madiwani wa Busega kusimamia miradi inayotekelezwa na serikali ili iweze kuwanufaisha wananchi. Matoke ametoa wito huo katika mafunzo yaliyotolewa na shirika lisilo la kiserikali la FODEO wilayani Busega na kuwakutanisha pamoja madiwani wa kata 15 za Busega na baadhi ya wadau wa maendeleo kwa lengo la kuwajengea uwezo juu ya uwazi na uwajibikaji katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo na kuhakikisha fedha za maendeleo zinapelekwa kwa wakati, hususan sekta ya kilimo.
Najaribu kuwaelezea waheshimiwa madiwani kuhusiana na swala la haki, uwajibikaji na ufuatiliaji na kufanya tathmini katika miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo serikali inatoa fedha nyingi zinakwenda katika maeneo ya kata zao kwa ajili ya kuimarisha miundombinu.
Madiwani wanazungumzia suala la usimamizi wa miradi.
Hii taasisi ya FODEO, taasisi hii naishukuru kwa maana gani? Kwanza imeendesha mafunzo ambayo sisi kama madiwani wameweza kutukumbusha majukumu yetu, lakini pia wametujengea uwezo wa namna gani sisi kama madiwani tutaenda kutekeleza majukumu yetu katika sekta mbalimbali, kwa mfano katika upande wa bajeti katika halmashauri yetu. Mafunzo haya tunashukuru kwa maana gani? Yametujengea kwanza uwajibikaji, uwazi, lakini pia yametuelekeza namna ya kwenda kuwafundisha wananchi nao pia kuwa ni moja ya sehemu ya miradi hii na kuwapa wananchi uelewa ya kwamba na wao waweze kuhoji pale wanapoona kwamba mradi unaenda ndivyo sivyo, kufanya umoja na ushirikishwaji wa pamoja ili tuweze kushirikiana na wataalamu pamoja na jamii.
Sasa sisi baada ya masomo haya au baada ya semina hii kupitia FODEO, kweli tumefunguka zaidi, maana wameweza kunifundisha namna ya kuwa mwadilifu katika usimamizi wa shughuli na hasa miradi ya serikali inayotekelezwa kwenye eneo langu. Mimi nilikuwa sijui. Wakati mwingine ninapoletewa pesa zinakuja kwenye kata yangu, labda zinaingia kwenye shule ya sekondari, na wakati mwingine siarifiwi, lakini mwalimu anaarifiwa. Kwa hiyo anapoarifiwa ananiambia. Sasa mimi ninajaribu kuzira nazira kwa sababu sikuambiwa na ofisi yangu, kwa hiyo siwezi kwenda kusimamia labda hizo shughuli kwa sababu hawanitambui. Lakini kumbe ni wajibu wangu, na nikagundua kwamba ninapokuwa ninasimamia, yani kuna vitu ambavyo nimejifunza. Kwanza nijifunze kusoma vitu, na ninaposoma vitu ninapata vitu vya kuhoji.
Mkurugenzi wa FODEO wilayani Busega, Salum Marwa, anaeleza dhana ya uwajibikaji.
Ambayo tunatekeleza mradi wa Boresha Kilimo katika wilaya ya Busega kwa ufadhili wa The Foundation for Civil Society. Katika hizi siku mbili tumekutana na waheshimiwa madiwani na tumeshirikiana katika kujengeana uwezo ili waweze kubaini haki na wajibu wao katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo, hususan katika usimamizi wa bajeti wanazozipitisha na utekelezaji wake. Kipindi tunatekeleza mradi tulibaini halmashauri wa waheshimiwa madiwani kupitia halmashauri yetu ya wilaya ya Busega wanapitisha bajeti nyingi, lakini hawasimamii ili kuhakikisha kwamba bajeti hizi zinaelekezwa katika maeneo walioyalenga, hususan katika sekta ya kilimo, kwamba wanaidhinisha 20% ya bajeti kwa ajili ya kilimo, lakini hawasimamii kuhakikisha kwamba hii 20% inatolewa kweli kuweza kuwafikia. Sasa baada ya kuwajengea uwezo, pia tumebaini kwamba hawana ujasiri kwa maelezo ya wenyewe kwamba hawana ujasiri waweza kudai kutekelezwa kwa bajeti hizi. Lakini baada ya hii wametuhakikishia kwamba watatimiza wajibu wao kwa mujibu wa bajeti na kuhakikisha fedha zinaelekezwa katika miradi iliyotengwa ili kuleta mafanikio kwa wananchi wetu.
PBTV ni yetu sote.